إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الأحبة، أولا أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na darasa zetu za mwezi wa Ramadhani kufundishana dini ya Allah tabaraka wa taala. Ama kwa hakika kwa muda huu mfupi, mada yangu nitazungumza kutokana na risala ambayo risala hii ni fupi ya Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, anayezungumzia kwamba mambo ya udhu, kuoga pamoja na swala. Kwenye risala hii amezungumza mambo matatu tu. Anatuambia kwamba ameanza Shekhe, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema anastahiki Mola wa walimwengu wote. Wassalatu wassalamu ala khatamil nabiyyin, sala na salamu zimfikie mwisho wa manabii, kiongozi wa imamul muttaqin, na kiongozi wa wacha Mungu, wa sayyidul khalqi ajma'in, na ni bwana wa viumbe vyote, nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd, fayaqulu al-abdu al-faqiru ila Allah ta'ala, anasema mja fakiri, mja muhitaji ila Allah ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ambaye ni Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen, anasema hadhihi risalatu saghira fil udhui wal ghusl was salah. Hii risala ndogo hii inazungumza kuhusiana na mambo mazima ya udhu, kuoga na swala, ala hasabi ma jaa bihi alkitabi wa sunna, kwa mujibu ilivyokuja katika kitabu ambayo ni Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimechagua kuizungumza mada hii kwa sababu leo wengi miongoni mwa Waislamu udhu wao wanaochukua hawaendi sawa. Yawezekana hawajui au yawezekana wameghafilika. Sasa tunataka tufundishane kwa muda huu mfupi ni namna gani Muislamu anatakiwa auchukue udhu wake, au udhu kwa Muislamu una umuhimu gani. Baada ya hapo tutakuja kuzungumza namna gani Muislamu anatakiwa aoge. Anasema alwudhu, udhu, akasema huwa taharatun wajiba, udhu ni tahara ya wajibu, min alhadathi alasghar, kutokana na uchafu mdogo, kwa sababu alhadathu imegawanyika katika sehemu mbili, alhadathu alasghar walhadathu alakbar, uchafu mdogo na uchafu mkubwa. Hasa hapa nazungumza kuhusiana na uchafu ambayo ni mdogo. Akasema kalbaulu, kama vile haja ndogo, walghaitin, na haja kubwa, warihun, na kutokwa mtu na upepo, wanaumi alamiqi, Na usingizi mzito, wa akli lahmi libli, na kula nyama ya ngamia. Ametaja baadhi ya vitu ambavyo vinaharibu udhu wa mtu. Hasa akasema kwamba kwanza udhu ni twahara ambayo ni ya wajibu, ni lazima kila mmoja anapotaka kuswali au kufanya ibada nyingine anatakiwa akachukue udhu, akatawadhe. Hii ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu. Ndo akataja miongoni mwa vitu ambavyo, baadhi ya vitu ambavyo vinaharibu udhu wa mtu, akasema albaulu walghaitin warrihi wannaumi alamiqin wa akli lahmi libli, na kula nyama ya ngamia. Shekhe ameyataja mambo haya. Sasa sherehe yake anatuambia kwamba alwudhu, huu udhu, kwanza tuujue udhu ni nini kilugha. Asema hii neno udhu min alwidhai, alwidhaa ni miongoni, limechukuliwa katika neno alwidhaa, wa hiya nidhafa, naye ni usafi, walhusnu, na uzuri. Udhu maana yake kilugha ni mtu kuwa msafi na mtu kuwa mzuri. Hilo ndio neno udhu kilugha. Ama fi shar'a, kisheria, ataabudu lillahi azza wa jalla, ni kuingia katika ibada, ibada ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mtu anapoingia kuchukua udhu afahamu na ajue kwamba anaingia kwenye ibada. Biasli al-arba'atu, kwa kuosha viungo vinne ambayo ni vya wajibu kwa kila Muislamu. Viungo hivi vinne ni wajibu kwako wewe kuviosha, ala sifati makhsusa, juu ya sifa ambayo ni maalum. Mtu anapoenda kutawadha anatakiwa aoshe viungo vinne ambavyo viungo hivi ni lazima kwa Muislamu, ni faradhi, ni wajibu, amewajibishwa avioshe viungo hivi. Ima ukaenda kutawadha ukaosha baadhi ya viungo na vingine ukaviacha, swala yako itakuwa ni batil, kwa sababu ibada hii hujaitekeleza inavyotakikana. Akasema viungo hivi kuviosha vinne muratabatan, kwa kufuatanisha, kwa kufuata mlolongo, usije ukaanza miguu ukawa unaenda sehemu nyingine iliyokuwa ni wajibu na ni lazima. Unapokuwa umeosha uso, unakuja mikono, baada ya mikono na kwenda kichwani, unamalizia na miguu. Huo ndio utaratibu mutawalia. Tena akasema wakati ukianza kutawadha usije ukaanza kufanya kazi nyingine. Yawezekana mtu anatawadha akapigiwa simu akatoka kwanza, anaenda kuongea na simu, alafu baadaye anarudi tena kuja kuendelea kuchukua udhu. Hii haifai. Shekhe anatuambia kwamba ukianza kuchukua udhu mpaka umalize. Yawezekana ni mama yuko ndani ya nyumba akaanza shughuli zingine, akatawadha baadhi ya viungo, akaendelea shughuli zingine, alafu viungo vikakauka, baadaye anarudi kuja kuchukua udhu. Hiyo haifai katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba mutawalia, yani mtu achukue udhu kwa kufuatanisha mpaka amalize ndo aendelee na shughuli zingine. Baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba udhu huu ni haswa kwa umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba udhu ni haswa juu ya umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini sio hivyo ilivyokuwa ni sahihi. Udhu huu walichukua hata wale waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zipo hadithi ambazo zimeeleza kwamba udhu ni kwa umma wote, wale waliotangulia Na hata hao waliopo udhu ni lazima kwao. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza ambayo alikuwepo Juraij al-Abid, alisingiziwa na watu wake kwamba amefanya uchafu na mwanamke mpaka mwanamke huyo akawa amepata mtoto, wakamdhulumu na kumsingizia hivyo. Wakati wanamsingizia hivyo, wakamuita na kuja kumwadhibu apigwe mawe mpaka afe. Juraij al-Abdi alipofika kwenda kuhukumiwa, akawaomba watu wale, akawaambia, naombeni nitawadhe na niswali, alafu ndio mje mchukue hukumu hiyo. Anatueleza akasema, fatawadhau faqama fasalla, alitawadha na akasimama akaswali. Baada ya kusimama na kaswali, thumma insarafa ila alghulam, kisha akamwendea yule mtoto ambayo alisingiziwa nayo, akamwambia, billahi ya ghulam, namuapa Mwenyezi Mungu, ewe kijana, man abuka, ni nani baba yako? Akamuuliza mtoto mchanga ambaye Juraiji al-Abidi amesingiziwa nayo, akamuuliza man abuka, ni nani baba yako? Faqala, yule mtoto mchanga akazungumza akasema, ana ibn ra'i, hakika mimi ni mtoto wa mchunga ng'ombe, mchunga mifugo. Mimi ni mtoto wa mchunga mifugo. Mtoto mdogo anazungumza akasema, akatoa ushahidi huo. Wale mabwana walichoka na kumwendea Juraiji baada ya kumshika na kumfunga na kumpiga na wakamvunjia ile hekalu lake. Alafu leo mtoto anatoa ushahidi akisema kwamba mimi ni mtoto wa mchunga mifugo, bimaana kwamba sio mtoto wa Juraiji. Wale watu walichoka, wakamuomba Juraiji msamaha na wakamwambia, hekalu lako min dhahabi, tena la dhahabu. Qala, Juraiji akasema, la hajata li fi dhalika, mimi sina haja na hekalu la dhahabu, sihitaji hilo. Ibnuha min tini kama kanat, nijengeeni hekalu langu la udongo kama lilivyokuwa. Sasa kwenye hadithi hii tunapata ushahidi kwamba Juraiji ibn al-Abdi alikuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, alitawadha na akaswali. Kisha hadithi nyingine ya Abi Hurairata, baba yetu Ibrahim akiwa na mke wake Sara walienda kwenye kijiji kimoja ambacho kijiji hicho kulikuwepo na mfalme. Yule mfalme alikuwa anawachukua wanawake wale ambao wanakuwa na waume zao. Akipita mtu na mke wake ananyang'anywa yule mwanamke, alafu yeye anaachiliwa, anaambiwa nenda. Sasa Ibrahimu alipita katika mji huo, anatuambia kwamba dakhala Ibrahima lailatan bimra'atan min ahsani nnasi, alipita Ibrahimu katika kijiji kimoja akiwa na mwanamke ambaye ni mzuri kuliko watu wote. Alipofika yule mfalme akasikia habari kwamba ameingia kwenye kijiji hichi Ibrahim ana mwanamke mzuri mno. Yule mfalme akaagiza, akaambia, nendeni nileteeni huyo, mleteni hapa na muulizeni yule aliyokuwa naye ni nani wake. Wakafika wakamuuliza, man hadhihi ma'aka, ni nani huyu ambayo uko naye? Ni mke wake. Qala, akasema ukhti, ni dada yangu huyu. Ukisema kwamba ni dada yangu huwezi kumnyang'anywa, lakini ukisema ni mke wangu unanyang'anywa. Basi akasema ni dada yangu huyu. Qala fa arsilu, akamwambia hata hivyo mleteni huyo mwanamke, ni mimi nije nimuone. Akaletwa mwanamke, Wakati mwanamke anaenda kwa huyo mfalme, Ibrahimu akamwambia yule mke wake, la tukadhibi kauli, usije ukakadhibisha kauli yangu, usije ukaipinga kauli yangu. Fa inni qad akhbartahu annaki ukhti, hakika mimi nimetoa habari kwamba wewe ni dada yangu, usije ukapinga useme hivyo hivyo. Innahu ma ala al-ardi mu'minin ghairi wa ghairiki, na ujue na ufahamu ya kwamba katika mji huu hakuna muumini yote isipokuwa ni mimi na wewe. Si mimi na wewe mke wangu ndio waumini wa mji huu. Kwa hiyo usije ukakhalifu. Falamma dakhalati alayhi qama ilayhi, alipofika huyu mwanamke kwa huyo mfalme, fa aqbalati tatawaddaa, yule mwanamke Sara akachukua udhu, mke wa Ibrahimu huyu akachukua udhu, wasalla, na kaswali, watakulu, huku akisema akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu bika wa birasulika, akimuomba Mwenyezi Mungu akimwambia kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa unajua na unafahamu, hakika mimi nakuamini wewe pamoja na mtume wako ambayo ni Ibrahim, wa ahsanti farji, na nimetunza utupu wangu, illa ala zauji, isipokuwa kwa mume wangu, fala tusallitu ala kafirin, usije ukanisalitisha mimi kwa huyu kafiri. Akayaomba maneno haya kwa Allah tabaraka wa taala. Mahalu shahidi ni pale aliposema, ni pale aliposwali, alipotawadha na akaswali, na kisha akamuomba Mwenyezi Mungu asije akamsaliti juu ya hawa makafiri. Yule mfalme akaanguka wakati anamsogelea yule mwanamke, akaanguka chini na akaazimia. Hii yote inafahamisha kwamba waja wema waliotangulia walichukua udhu, walitawadha. Kwa hiyo swala la kutawadha ni swala la wajibu juu ya kila Muislamu, na mtu anatakiwa aufanye vizuri udhu wake ili ibada yake iweze kuswihi, swala yake iweze kutengamaa, iweze kukaa vizuri. Ndugu zangu Waislamu, hawa wanawachuoni waliosema kwamba udhu ni haswa kwa umma wa Muhammadi, ambapo kilichokuwa ni haswa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio udhu, bali ni vile ambavyo vinatokana na udhu. Vile ambavyo vinatokana na udhu ndio vinatofautisha kati ya umma uliopita na umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika vile ambavyo vitatofautisha na mtume atawajua umma wake kwa vitu ambavyo vitadhihiri ni katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wasallama annahu qala inna ummati, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika umma wangu yud'auna yawma alqiyama, wataitwa siku ya kiyama, ghurratan muhajjalin, wakiwa wanang'aa, paji zao za uso zikiwa zinang'aa, muhajjalin, na mikono yao ikiwa inang'aa ina nuru, pamoja na miguu yao, min athari alwudhui, kutokana na athari ya kutawadha. Mtu anapokwenda kutawadha ajue siku ya kiyama viungo vyake vitakuwa vitang'aa siku ya kiyama. Ndio hii tofauti ambayo itatofautisha kati ya umma zingine na umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, faman istataa minkum ayutila ghurratahu falyaf'al, yeyote anayetaka kurefusha udhu wake na basi na afanye hivyo. Yaani kama ulikuwa unatakiwa uchukue udhu uishie hapa, basi wewe ukaongeza ukapanda juu yake, Mtume akamwambia basi fanya, kwa sababu viungo siku ya Kiyama vitakuwa vinang'aa, vina nuru. Hii ndio itakuwa tofauti ya umma zingine. Akasema fadalla hadha alhadithi ala annahu la yushrakahum fiha ala shay'un, na hii hadithi inajulisha ya kwamba hawa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawatoshirikiana na umma zingine kutokana na hili. Ndugu zangu Waislamu, huu ni muhimu wa mtu kuchukua udhu ili siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaujue umma wake, akaufahamu umma wake kwa alama hizi. Ndugu zangu Waislamu, nawaqidul wudhui, vinavyotengua udhu, ahdathun ni uchafu. Miongoni mwa hivyo, kwa sababu anasema vinavyotengua udhu ni viwili, ahadathun wa asbabun, hadathi na sababu zake. Ahadathu qauluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatuambia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaamuruna idha kunna safaran, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituamrisha pindi tunapokuwa safarini, alla nanzia khifafana, kwamba alikuwa anatuambia msivue hofu zenu. Hofu ni vitu mfano wa soksi ambao vinatengenezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuamrisha msivue hofu zenu thalathata ayami, muda wa siku tatu. Asema walayalihinna, na mchana na usiku zake, siku tatu na usiku wake, illa man janaba, isipokuwa yule atakayekuwa na janaba. Ina maana kwamba waliambiwa wasivue hata kama wakaingia chooni wasivue, wakitawadha baadaye wanapaka hofu, hawaoshi miguu. Akaambia muda wa siku tatu, isipokuwa yule atakayekutwa na janaba, ima akalala akaota au akakutana na mke wake, basi huyo hofu yake itakuwa imeisha, hata kama ni siku hiyo hiyo moja, iye itakuwa imeshakatika. Walakinna man ghaitin wa baulin wa naumin, hata kama mtu akaingia chooni akakidhi haja kubwa au haja ndogo au akalala, asivue hofu yake. Na walikuwa wanafanya hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani akaleta hadithi hii? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinaharibu udhu, lakini mtu akiwa amevaa hofu yake hatakiwi kuivua kwa muda wa siku tatu, atakuwa anatawadha viungo vingine, alafu akifika mguuni anapaka. Na dalili juu ya hilo alghaitun, haja kubwa. Qala taala, tuambia Mwenyezi Mungu, au jaa ahadu minkum min alghait, katika Suratu Nisa aya ya 43 anasema kwamba Allah tabaraka wa taala, au akaja mmoja wenu ametoka chooni kukidhi haja kubwa, mtu huyo akija kwa hali hiyo, huo ni uchafu mdogo unatengua udhu, anatakiwa atawadhe. Au rihun, au akawa ametokwa na upepo. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijiliwa akaambiwa kuna bwana mmoja alikiwa kwenye swala anahangaika kwa sababu anahisi kana kwamba kuna upepo umemtoka. Sasa maswahaba wanaenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia kwamba fala yansarifu, asije akatoka mmoja wenu kwenye swala, kwenye safu, hata yasma'u sauta, mpaka asikie sauti ya kitu ambacho kinatoka, au yajidu rihan, au akapatwa na harufu ambayo ni mbaya, basi mtu huyo ndo anatakiwa atoke. Wasiwasi na mashaka yatakayopata, usije ukatoka kwenye swala yako. Namalizia ndugu zangu Waislamu, akasema au akli lahmi libli, au kula nyama ya ngamia. Lihadithi Jabir ibn Samura, hadithi ya Jabir anatuambia radhiallahu anhu, anna rajulan, kwamba mtu saala Rasulu sallallahu alayhi wasallama atawadda min al-luhumi al-ghanam, wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, hivi tutawadhe kwa sababu ya kula nyama ya mbuzi au nyama ya kondoo? Faqala, Mtume akasema, in shi'ta fatawadda, ukitaka tawadha, wa in shi'ta fala tawadda, na ukitaka usitawadhe. Yaani mtu aliyokula nyama ya mbuzi au ya kondoo ya ng'ombe, Mtume anaulizwa hivi nitawadhe? Akasema ukitaka tawadha, ukitaka usitawadhe, endelea unakuwa na udhu wako. Akaulizwa swali lingine, atawadhau minal-luhumi al-ibli, hivi natakiwa nitawadhe pale nitakapokuwa nimekula nyama ya ngamia? Qala, Mtume akasema naam, ndio. Fatawadhau minal-luhmi al-ibli, tawadha kwa kula nyama ya ngamia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo shekhe amevitaja. Muislamu anatakiwa ajue na afahamu kwamba kutawadha kwanza ni ibada na unapata thawabu, na hivi vyote vitakapokupata ujue ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu udhu wa mtu. Na hapa shekhe ametaja baadhi ya vitu, sio vyote, ni baadhi ya vitu. Ndio maana akasema kalbauli walghaiti warrihu wannaumi alamiqi wa akli lahmi alibli, na kula nyama ya ngamia. Hivi ni vitu, baadhi ya vitu ambavyo vinatengua udhu. Tutakuja kuendelea kaifiyatil wudhui, namna gani Muislamu auchukue udhu wake. Kwa hayo machache, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.